الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أما بعد، tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu za fiqh katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kujifundisha sheria ya dini yetu ya Kiislamu, hususan katika mlango wa mambo ya ndoa na yale yenye kufungamana na ndoa, kama vile ishratu nisa, alkhulu', at-talaq wa ghayriha min masail المتعلقة من المسائل المتعلقة بالنكاح, na masaili mengineyo yanayofungamana na ndoa. Leo tumefikia kwenye mlango wa talaka. Leo tunasoma suala la talaka. Talaka hili ni jambo limewekwa na sheria ya Kiislamu, pamoja na kuhimizwa ndoa, Waislamu wakahimizwa waoe kama tulivyosoma huko nyuma. Tukahimizwa kuishi na wake zetu kwa wema kabisa, kwa uzuri, kwa matangamano yaliyo mazuri. Zikatajwa haki za wajibu zinazomlazimu mume na haki za wajibu zinazomlazimu mke, mume kumfanyia mkewe na mke kumfanyia mumewe, ili maisha yaende katika misingi mizuri ambayo ndani yake kuna kuitengeneza familia. Kuna faida nyingi, na miongoni mwa hayo ni kuitengeneza familia zilizokuwa katika ustawi mzuri katika upande wa malezi. Lakini inawezekana pakatokea sintofahamu, ikawa dhulma yatokea upande wa mume au mapungufu hayo yatokea upande wa mume, na mume ikawa hawezi kumwacha mkewe, mwanamke hamtaki mume, akapewa, ukawekwa mlango wa al-khul'u ambao tumeusoma jana. Ukawekwa mlango ule ili kumpa mwanamke nafasi. Sasa pia vile vile inawezekana kwamba mume hamtaki mke kwa sababu mbalimbali, pakawekwa mlango wa talaka. Talaka sasa akapewa mume, ikawa katika milki yake. Kitabu talaq. Wal aslu fihi, tumesema katika darasa zilizopita kwamba neno al asli hapa maana yake dalili. Dalili. Wal aslu fihi, na dalili katika hiyo talaq, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, ya ayuha nabiyyu, ewe nabii. Anasemeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndio tusemeshwa na sisi, ndio tuambiwa sisi. Agizo hili limeelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndio tunaambiwa sisi.
Idha talaqtumun nisaa, mnapotaka kuwaacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihin, waacheni hao wanawake katika muda wa ida zao. Allamu litawqit, fatalliquhunna liiddatihin, waacheni katika wakati wa kukaa, wakati wa eda zao, yani wakati ambao mwanamke anaweza kuanza eda moja kwa moja, kwa sababu mwanamke si kila wakati kwamba akiachwa tu basi hapo hapo anaweza kuanza eda, haiwezekani. Kuna wakati hawezi kukaa eda kwa kipindi hicho, atasubiri kisha ndio ajaanze eda, pengine baada ya siku 4, siku 5 au wiki. Sasa msifanye hivyo, waacheni ule wakati ambao wao wataweza kukaa eda mubashara. Sawa? Ataeleza hapa. Kwa hiyo imewekwa sheria kwamba talaka ili itoke basi ni kipindi ambacho mwanamke atakapoachwa tu eda itaanza. Wakati gani huo? Haya, anasema hapa, tuangalie kwenye kitabu, watalaquhunna liiddatihin, na kuachwa kwao wanawake katika wakati wa eda zao. Fassarahu hadithu ibn Umar radhiyallahu anhuma, kumefasiriwa na hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Hilo limefasiriwa na hadithi ya Ibn Umar. Anasemaje? Anasema haithu talaqa zawjatahu wa hiya haidun, wakati alipomwacha mke wake na hali ya kuwa huyo mke ni mwenye hedhi. Wakati alipomwacha mke wake na hali ya kuwa huyo mke ni mwenye hedhi. Kwa maana Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma alikuwa na mkewe akamtaliki, lakini wakati akimtaliki mwanamke yuko katika hedhi. Abdullah bin Umar alifanya hivyo. Fasala Umaru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dhalik. Umar radhiyallahu anhu akamuuliza Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kuhusu hilo. Umar ni nani kwake? Baba yake. Kwa maana ana taarifa ya kwamba mtoto wake Abdullah amemtaliki mkewe. Sasa huyu baba ambaye ndiye baba wa mume huyu aliyeacha, aliyetoa talaka, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, khalifa wa pili huyu radhiallahu anhu, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hilo la Abdullah au mtoto wake ambaye ni Abdullah kumwacha mke wake katika kipindi akiwa na hedhi, akiwa ni mwenye hedhi. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, murhu, muamrishe yeye Abdullah, murhu, muamrishe, falyuraji'ha, amrejee mwanamke. Murhu, muamrishe yeye, falyuraji'ha, amrejee. Thumma liyatrukha hatta tathur, kisha amwache mpaka ataharike, amrejee, kisha amwache asimpe talaka mpaka atakapotaharika. Thumma tahida, kisha aingie katika hedhi. Thumma tathura, kisha ataharike. Yani sasa hivi katika hedhi arudi, amrejee yule mke, amwache amalize siku zake za hedhi, kama ataingia siku 3, siku 4, siku 5, siku 6, mpaka akifika kwenye, akimaliza hedhi yake atataharika. Kama tahara yake ni siku 23 au 24 au zaidi ya hapo au chini ya hapo, sawa. Akiingia hedhi nyingine atamwacha vile vile, kisha ataharike. Thumma insha amsaka ba'du, kisha baada ya hapo akitaka atakaa naye, atamzuia. Wa inshaa talaq, na kisha akitaka vile vile atamtaliki, qabla an yamas, kabla ya kumjamii, kabla ya kumwingilia. Fatilka al'iddatu allati amara Allahu an tutallaqa laha an-nisa'u, hiyo ndio eda ambayo Allah ameamrisha watu wanawake. Huo ndio wakati wa eda ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha wanawake waachwe. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, kwa sababu hii ni muttafaqun alayhi, katika mapokezi mengine, murhu falyuraji'ha, muamrishe amrejee, thumma liyutalliqha tahira, kisha amwache amtaliki hali ya kuwa mwanamke huyo yuko tahara au hamila, au akiwa hali ya kuwa ni mwenye mimba. Anasema tena, wa hadha dalilun ala annahu la yahillu lahu an yutalliqaha wa hiya haidun. Wa hadha dalilun, na huu ni ushahidi ala annahu la yahillu lahu, kwamba si halali kwake an yutalliqaha, kumwacha mke, kumtaliki mke, wa hiya haidun, na hali ya kuwa ni mwenye hedhi, au fi tuhrin, au kumwacha mke katika tahara ambayo watia fihi, amemuingilia katika tahara hiyo, illa intabayyana hamluha, isipokuwa ikibainika mimba yake. Pameeleweka hapo? Hadithi hii ni ushahidi na dalili ya kwamba si halali kwa mwanamume, kwa mume kumwacha mkewe akiwa katika hedhi. Akiwa katika hedhi umpa talaka, haifai. Vile vile katika tahara, iko tahara lakini ndani ya kipindi hicho ulikutana naye, ulimjami, si halali kumwacha ila ikiwa tayari ameshashika ujauzito, wakati wowote unaweza ukamtaliki. Hili katika hikma ya jambo hili kuharamishwa talaka katika hali ya hedhi au katika hali ya tahara ambayo mwanamume amemwingilia mkewe kwenye tahara hiyo, kuna mambo mengi sana, kuna maslahi mengi. Miongoni mwa maslaha hayo ni kuchunga hali ya mwanamke, tukiwa ichungwe, kadhalika kuchechesha au kufanya uchache wa talaka. Mwanamke akiwa katika hedhi huwa tabia yake na hali yake inabadilika. Wengine wanakuwa na hasira sana, hawako sawa katika ile hali ya kawaida. Kwa hiyo huenda akamkosea mumewe kwa sababu ya kule kutokuwa sawa, akawa na taabu kidogo. Kwa hiyo sheria ikasema hapana, katika wakati huu kwa hali hii usitoe talaka. Lakini pia kuna jambo la kumpa muda mtu atafakari, kwa sababu wakati mwingine unaweza kushikwa, baadhi ya watu wakizao kwa hivyo, nipe talaka yangu, utoke hapa mpaka unipe talaka yangu. Kile unavyojieleza haueleweki. Sasa sheria kama ikiwa yuko katika hedhi, basi subiri, subiri, ukiingia katika, ukitoharika au katika tahara ambayo umemjami, sawa, mimi sijakataa, lakini sheria imeniharamishia kutoa talaka wakati huu, tusubiri kamalishi tahara hii, ingie katika haidh, kisha utaharike. Mimi hilo jambo halina shida kwangu. Kwa hiyo mpaka kija kufika wakati ule, katika kipindi kile pengine pakapita mufawadhati pale na mazungumzo, mkaelewana, si kwa upande wa mke tu, bali hata kwa upande wa mume. Unaweza ukaudhiwa ukaghadhibika kikweli kweli. Sasa sheria wataka uwe na tarayuth na tarawi, uwe na upole, usitoe tu, usiende tu kijazba. Na ukiwaangalia watu wengi waliotoa talaka utakwambia nilipatwa na hasira, nilipatwa na hasira mimi nikamwacha. Wewe chukua hikma. Hikma unapoishi na mtu, hasa mke na mtu yeyote mwingine, wakati unapokuwa umeghadhibishwa, umekasirishwa, basi jizuie, usiseme, usizungumze. Mtu amekuudhi, amekwambia maneno sawa sawa, imekugonga kikweli kweli, ikawa jaziba imepanda, usizungumze. Na hakika hutazungumza haki kwa asilimia zaidi ya 70. Na wala pia unapokuwa katika hasira, umeghadhibishwa labda na mtoto, usimchape. Subiri hasira yako ipungue, kisha ndio umhukumu, la sivyo unaweza kuua.
Alafu utajuta, unaweza kumuua, unaweza kumdhuru. Sasa wakati wa ghadhab si wakati wa kupitisha maamuzi ya aina yoyote. Watu wengi wamekosa hikma hiyo. Kwa hiyo wakati wewe unaishi na mke wako na hali imechafuka, nyumbani kwako hakuko shwari, basi kuwa na busara, usiende na akili ya yule aliyekuudhi au kama vile alivyo mwanamke. Sisi tumeamrishwa na dini yetu, ndio maana tukaambiwa fadhfar bidhati din, mpate mwanamke mwenye dini. Kwa hiyo ukimwambia hivyo atakuelewa kwamba tusubiri, kwa sababu tumeambiwa ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihin. Sawa, tusubiri wakati huo, mimi haina shida. Lakini pengine hata kipindi hicho mazungumzo yakapita yakapita yakapita. Sasa ukimkumbusha sasa, vipi nipitishe jambo, bwana shaisha yale yale yashakwisha bwana, kwa zile ni hasira. Asilimia kubwa sana watu wakifuata utaratibu huu watazilinda ndoa zao. Kinyume cha hivyo talaka zitakuwa nyingi. Kwa hiyo pameeleweka hapa, haifai, kwa maana ni haramu kumtaliki mwanamke anapokuwa katika hedhi, haramu. Suala litakalokuja ambalo lina khilafu, je, talaka yapita au haipiti? Hii ndio talaka ya bid'a. Je, yapita haipiti? Kwa maana itahesabika haihesabiki? Pana khilafu baina ahli ilm. Lakini tuendelee kidogo. Waqa'u at-talaqu bikulli lafdhin dalla alayhi, talaka itapita kwa tamko lolote ambalo limefahamisha juu yake. Tamko lolote linalofahamisha talaka, basi hiyo ni talaka. Min sarihin, miongoni mwa matamko, tamko la wazi, umesema wazi wazi, tamko lililo wazi ambalo la yufahamu minhu siwa talaq, hapafahamiwi kutoka kwenye tamko hilo isipokuwa talaka. Kuna baadhi ya matamko ukitamka tu maana yake ni kwamba umemtaliki mke, ile ndio tamko la lafdhun sarihun, tamko la wazi. Kalafdhi at-talaqi, kama tamko la talaka, kumwambia mwanamke anti taliqun, anti mutallaqatun. Sawa, wewe ni mwenye, wewe umeachika, wewe nimekuacha, talaqtuki. Wamwambia wazi wazi mwanamke, ukatumia neno la talaq. Wama tasarrafa minhu, na lile ambalo limebadilika badilika kutoka kwenye neno hilo. Yani neno talaq ni neno la Kiarabu, sasa huwa lina tasarruf, linabadilika, linakuwa katika kitendo cha wakati uliopita, wakati wa sasa. Sawa, ukamwambia nilishakuacha au nimekuacha na mfano haya, wewe umeachika. Wama kana mithlu, wama kana mithla, na tamko lililokuwa mfano wake, na tamko lililokuwa mfano wake. Kwa hiyo tamko lolote ambalo linafahamisha maana ya talaka kwa lugha yoyote, basi hiyo itakuwa ni talaka ya wazi. Wa kinaya, na tamko la kufumbia, la fumbo, idha nawa biha talaq, atakapoikusudia au atakapokusudia kwa tamko, kwa kinaya hicho, kwa tamko hilo, atakapokusudia kwa tamko hilo talaka. Au dallat alqarinatu ala dhalika, au ushahidi, dalili ikafahamisha juu ya hilo, pana ishara na dalili ya kuonyesha kwamba amekusudia hivyo. Kwa hiyo kuna alfadhu sariha, talaqtuki, anti taliqun wa anti mutallaqatun. Kumwambia mwanamke namna hiyo, alikuwa anakutania tu, hakuna utani tena, talaka imepita, talaka imepita. Na mfano wa matamko ya at-talaq ni kama kusema faraqtuki, mimi nimefarikiana na wewe, sarahtuki, nimekuacha wewe, ndio mfano wake. Akasema wama kana mithlahu. Kadhalika matamko ya kinaya ni kama kumwambia mwanamke anti hurratun, wewe uko huru. Sasa tutakuuliza uko huru wa kusudia nini? Hii kwa sababu inategemea nia. Sasa wewe unaposema kwamba kumwambia mke wako wewe uko huru, uhuru huu wa vipi? Utuambie sasa kwamba mimi nilikusudia Yuko huru aende anakotaka, yuko huru wa kula anachokitaka, mfano. Kwa hiyo mpaka tupate ulikusudia makusudio yako nini, au kamwambia anti battatun au ilhaqi bi ahliki, nenda kwenu. Hii nenda kwenu, aende kwao akatembee tu alafu atarudi, au ndio umemwacha. Au habluki ala atiqatik, ala atiqik, mfano kamba yako iko katika shingo yako, nenda kwenu, maana yake uko huru wewe. Sasa tofauti katika matamko haya ya wazi na mafumbo, kwamba lile la wazi halihitaji nia wala halina mzaha, anaachika moja kwa moja, na lile la kufumbia linahitaji nia, kwa maana kwamba sisi kadhi atakuuliza unakusudia nini. Wewe unajua elimu katika nafsi yako na makusudio yako, lakini pia yuko anayejua zaidi ulichokikusudia. Sawa? Kwa hiyo ukiwa wafanya mzaha au wewe ni utani tu umetukusudia pale, lakini hukuwa serious katika hilo jambo, umefanya utani tu, au uko serious katika jambo, yote haya hayazingatiwi, kwa sababu thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Mambo matatu kweli, ukweli wake ni kweli na utani wake nao pia vile vile ni kweli. Moja katika hayo ni talaka. Wayaqa'u talaqu munajjaza, na itapita talaka hali ya kuwa ni yenye kukatwa, yani bila kuwekewa muda wala kuwekewa sharti. Talaka ya namna hiyo inapita, au muallaqan au ala shartin, au ni yenye kutundikwa, au hali ya kuwa ni yenye kutundikwa juu ya sharti. Talaka inaweza ikapita ikawa imetundikwa kwenye sharti, sawa. Inaweza ikapita tu moja kwa moja bila sharti, au ikawekewa sharti. Ili mpaka nitaje mfano mtaelewa insha Allah. Kama vile mtu kumwambia kutundikwa kwa sharti ni kama kusema idha jaa alwaqtu alfulani fa anti taliqun. Mtu amwambia mke wake ukija wakati fulani, wakati fulani, kipindi fulani kikifika wewe umeachika. Kama vile umwambia ikiingia Ramadhani tu mimi nimeshakuacha, si mke wangu. Kweli ikifika Ramadhani mke yule atakuwa ameachika. Famata wujida ash-shartu alladhi allaqa alayhi at-talaq waqa'a, ikipatikana sharti ambayo ametundika juu talaka, ameitundika juu yake katika sharti hiyo, basi talaka nayo itakuwa imepita. Mnaelewa? Ukiingia nyumba fulani, ukienda kwa yule mama fulani, wewe nimekuacha. Akiingia atakuwa amemwacha, ameachika yule mwanamke. Sawa. Pana khilafu kubwa ya wanaochuoni, na baadhi ya wanaochuoni walifungwa jela kwa sababu ya masala haya. Pana historia ndefu hapa na msimamo wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na maneno makali aliyoandika Taqiyuddin As-Subki dhidi ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika masala haya. Bala mtihani kweli kweli. Haya, mmeelewa kwamba talaka kuna ambayo ni almunajjaz na talaka ambayo ni almuallaq. Almunajjaz ile kusema nimekuacha wewe, umeachika, wewe sio mke wangu tena, sawa, pale pale inapita. Muallaq iliyotundikwa, yani imewekewa sharti kwa wakati wa mbele, kikitokea kitu fulani basi wewe si mke wangu, au wewe nimekuacha. Ukifanya kitu fulani, ukifika wakati fulani. Wakati mwingine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema sababu ya mzozo iliyokuja hapa, anasema ataulizwa mume amesema hivyo kwa sababu gani? Je, amesema hivyo kwa ajili ya tahdidi, kumtisha mke asifanye jambo lile, au amekusudia talaka kwa dhati kabisa?
Kama amekusudia, amefanya tahdidi kwa mke wake, basi ile ni yamini, yani kile ni kiapo tu, atakuwa pana juu yake kafara ya yamini. Amekhalifu wanawachuoni wengi katika masala haya. Masala haya akamtia jela pia, akafungwa, na alisimamia msimamo huo madhubuti kabisa, na mwanafunzi wake Sheikh al-Imam Ibn al-Qayyim akayatetea masala haya.